Habari yako sister?
Salama, mambo.
Oh, umependeza sana.
Asante.
Hongera mno.
Asante.
Unaitwa nani?
Devotha.
Devotha, hapa leo tuna wajasiriamali wengi wengi mbalimbali. Kwa upande wako wewe unajihusisha na issue gani?
Mimi niko katika kampuni ya ulinzi inaitwa Dkia Security.
Unalinda?
Silindi, ila nafanya kazi ambayo inahusiana na masuala ya ulinzi. Ndio.
Sawa, ni binafsi au serikali?
Ni kampuni binafsi.
Inamaanisha ni ujasiriamali pia.
Ndio.
Umeona kitu gani kujiingiza katika ujasiriamali na sio kuajiriwa sehemu zingine?
Nina ajira, lakini pia niliona kwamba ajira hainitoshi. Ikabidi niangalie kitu kingine cha kuweza kunisaidia kufikisha mafanikio au malengo ambayo nimejiwekea.
Umekuja tumekuona huko peke yako, lakini kuna mtu ambaye anaamini kule mtaani nyumbani kwamba bila kuwepo mtu nyuma yako huwezi kupendeza kama hivi. Unamwambiaje mtu kama huyo?
Kupendeza ni kuamua. Kuna mtu anaweza akaamua kujipenda. Mimi naamini ukiamua kitu unaweza. Ndio.
Sawa, yule dada ambaye hajaja hapa leo bila sababu huenda za msingi, unamwambiaje? Kuna mambo yanatolewa, kuna elimu inatolewa hapa. Neno lako ni lipi kwake?
Tupende tu kuangalia fursa, kujichanganya na watu, pia itatusaidia kupata maono mbalimbali yanayohusiana na vitu mbalimbali. Naweza nikawa nafanya kitu fulani lakini nikavutiwa na kitu kingine kutoka kwa mtu mwingine.
Sawa, tumeshuhudia rais wa Tanzania wa kike, lakini juzi pia Mexico imepata rais wa kike. Unapopata taarifa kama hizi, marais wa kike wanaongezeka duniani, wewe unaipata kitu gani kinakujia moja kwa moja akilini?
Nafurahi cha kwanza, cha pili naona kwamba wanawake tunaweza, na cha tatu wanawake hatutakiwi kukata tamaa. Tunaweza tukapambana na tukafika pale tunapohitaji kufika.
Sawa, kwa haraka haraka umependeza sana. Tumezoea watu wakitaja bei ya vitu ambavyo wamevivaa. Kwa upande wako jumla umevaa shilingi ngapi?
Sitopenda kusema.
Kuna mtu ameona umependeza mwanzo mwisho. Tutajie hata kwa ujumla.
Ni hela ya kawaida, gauni yangu imegharimu kama 450,000, viatu laki. Sio hela nyingi.
Hongera sana na asante sana.
Asante.